Au angalizo, ni vyema zaidi usitupe kipimo ambacho kimeokotwa kikawekwa na wajanja sehemu husika ukapima damu yako, kwa sababu ni vitu vingi vinafanya damu yako iweze kuonesha mtu huyu ni positive au sio positive. Ingekuwa Afrika tunajitambua, ingekuwa tunachukua maksudi pasipo kuchukua mifumo ya wenzetu, ni bora zaidi tungepita njia nyingine na ingeweza kutufikisha sehemu salama zaidi kuliko njia ambazo tunatumia sasa. Unaweza ukapata ukakasi, lakini ukitafakari kwa kina, ukitumia zile lugha mbili nilizoziongea au lugha aliyoitumia kijana aliyoandika kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, unaweza ukapata picha na taswira nzuri katika safari yako ya maisha. Nimalize kwa kusema nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, lazima ujitambue. Ukijitambua ujikubali. Hii ni nukta muhimu sana. Kama hujitambui, unaweza ukafanya mambo yanaweza kakuingiza sehemu ambayo hukutarajia na ikawafanya watu waanze kushughulika na wewe kwa sababu hukujitambua. Hili ni jambo muhimu sana. Ukijitambua, hata ukiwa kwenye pipa la grease, kila unaposhika unatereza, lakini utakuwa makini kwa sababu unatambua ulipo ni kwa sababu gani na kitu gani ufanye ili uweze kutoka hapo. Hata kama sio wote walioenda shule wana uwezo huo na sio wote wasioenda shule wana uwezo huo, ni wachache zaidi wana uwezo wa kujitambua na kutoka sehemu walipo na kwenda mbele zaidi. Ni vizuri zaidi ukianza kutembea ukawashika mikono wenzako ili ufikie katika lengo ambalo wewe unatarajia. Ndio jambo muhimu sana. Unaweza ukawa na mtaalamu wa uchumi, lakini kama taifa lenu bado lina changamoto ya uchumi, ni bora ya mjinga kuliko kuwa na wachumi wa namna hiyo. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni kutangaza kipaji chako, watu wakijue, watu wajue taaluma yako kwenye njia tofauti tofauti. Leo T.R Msigwa kila kona ya dunia wanamtafuta, kwa sababu bila kutumia mtandao ili kuwajulisha anachokijua Msigwa, wao si wangenitafuta. Wana shida gani? Mtu yuko Marekani ana shida gani na mimi? Ana shida gani na Afrika? Lakini anatumia karanga zilizotengenezwa kwa mfumo wa kisayansi, hapati jibu lolote. Mimi na watu wengi ambao walitakiwa kufanyiwa upasuaji na wako kwenye utaratibu huo, lakini hawakupata tija yoyote. Wamepata nafuu kutoka kwa T.R Msigwa, tena Afrika, Afrika yenyewe ya taifa ambalo ukilizungumza sana utakuwa una lako jambo. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kusema ni vizuri zaidi ukatangaza kipaji chako au kazi yako ili dunia, ili watu waione na waijue. Lakini nukta ya mwisho, kulinda kipaji chako. Watu wengi wanashindwa kujenga tabia au lugha nzuri ya kujenga ushirikiano nawe, kwa sababu wewe umepiga hatua kidogo. Wanaweza wakakutizama kwa jicho baya na kukutengenezea njia za kukukwamisha ili usifikie katika lengo. Ukiwa unajitambua, utakuwa makini kwa kila mtu. Kama alivyoniambia mwalimu wangu mmoja, aliniambia sio kila wito ni mwema kwako. Hapana, mtu anaweza akakuita kwa sura nzuri, kwa lugha nzuri, kumbe ndani ya nafsi yake anaomba uingie kwenye laini yake ili aweze kukumaliza na kupoteze katika dunia. Kwa hiyo lazima uwe makini kutokana na mialiko unaopewa, lakini lazima uwe makini, usiamini hata kimvuli chako, kwa sababu huwezi kujua watu neema uliokuwa nayo watu wanakusudu kwa kiwango gani. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya nikiwa katika mkoa wa Kigoma, na tunapata taswira nzuri ya mkoa ambao ni bora zaidi. Katika mikoa bora unapata mkoa wa Kigoma ni moja ya mkoa hiyo. Na sisemi kwa sababu tu nimezaliwa, hapana. Ukitizama taswira ya mkoa, bandari jinsi ilivyo, Tanganyika, Liemba, ina historia ndefu sana ya Wajerumani hawa, ina vitu vingi sana historia nzuri sana unaweza ukaipata. Huu ni mkoa wa Kigoma, una kila sababu ya kuwa vizuri zaidi, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyaweza kuyasema haya. Na vile vile kuna sehemu tunaweza tukawa tumekosea, wajibu wetu kumwomba Mungu atusamehe, lakini kubwa zaidi Imewezekana. Tutasema tukiwa ndani ya Tanzania, tutasema tukiwa nje ya Tanzania, kuishi bila mistari miwili imewezekana. Kuna mtu alinitumia kipimo mstari huko medium. Tokea ugonjwa uingie Tanzania ni miaka 40 sasa, hakuna profesa wala daktari aliyomfikisha Mtanzania kwenye medium kwa muda wa mwezi mmoja. Ni sisi tu. Upende ndio hivyo, ukubali ndio hivyo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.